Kwa majina ni Wilson Alwala Murambi, niko na miaka 26, niko na bibi na watoto wawili. Nashukuru Mungu kwa hao.
Anapigana kumbo na wapita njia eneo la Makina mtaani Kibera. Wilson Alwala anaburuta mkokoteni wake ukiwa umepakia mtungi mitupu akielekea kumalizia kazi zake za siku. Japo hajakula chumvi nyingi, masaibu yake yanazidi kumiminika.
Sasa ikabidi pate tu survival for the fittest, nitafute pale kitu itanisaidia tu. Juu saa job nikapata job inda nikafanya nikavutwa. Mambo toto. Mambo.
Wasichojua wengi ni kuwa Wilson hakuwa na budi ila kufanya kazi za kijungu jikoni, matumbo ya watoto wake na mkewe yakiwa yanamngoja. Mwaka 2009 alipita mtihani wake wa kidato cha 4 katika shule ya upili ya Vihiga, lakini akakosa kazi madhubuti ya kuweza kumfikisha chuo kikuu.
Kwa na idea tu ya mkokoteni nichota maji na nipate do, na hivyo ndio tu nilianza from 2010. Nilikuwa na nichota maji daily on a daily basis, mimi sinanga off day.
Kila siku yeye hurauka saa 12 asubuhi, akapata akili ya kuweka kando visenti vyake kwa ajili ya mustakabali wake, akiwa anatamani kujiunga na chuo kikuu. Tangu mwaka 2009 akaanza kuweka akiba ya pesa na kufanikiwa kujisajili katika chuo kikuu cha Nairobi.
Hautakuwa kuadmitiwa, ikawa sasa nafaa nilipe. Sasa for the first sem ilibidi nilipe units 4 juu pesa ilikuwa nyingi sana, juu singeweza afford 70,000 kwa semester moja.
Wilson akaishikilia kazi hiyo ya kuuza maji kwa siku akiwa anapata faida ya kadri shilingi 800, ila haipendi siku ya Jumanne, manake biashara huwa chini, wateja hufunguliwa maji na baraza la jiji, hivyo basi huduma zote zake kutohitajika. Licha ya kuwa karo ni kizingiti kikuu, katu hapatikani darasani siku ya Jumamosi.
Na avoiding, yani siende shule Saturday juu Saturday ndio kuna kazi mingi hapa mtaa, unapata dopoa ya kusave. Sasa hiyo Saturday kuna lesson mbili. Sasa hizo za Saturday sikuwa naendanga shule mimi. Sasa nilikuwa kwa naendanga weekdays only, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Sasa unapata saa nyingine unasinzia class, lakini inabidi ukarada na juu lecturer upata kusinzia anaweza kutoa nje ama kate marks juu ulikuwa lack class yake.
Miaka 4 baadaye, kupitia msaada kidogo wa mkopo wa HELB na akiba yake, amefanikiwa kufika mwaka wa 3 wa chuo kikuu akiwa anasomea biashara. Wilson ana ndoto kuu, lakini pingamizi yake ni kuu zaidi.
Mimi kwanza na kumeja na risk management and insurance. Yaani nako tu nataka kuwa the highest paid person here. Lakini sasa ni hiyo tu, hiyo fee ndio lazima ng'ang'ane ndo nipate.
Anaishi siku baada ya nyingine na imani kuwa ifikapo kesho mambo yatabadilika.
Juu siku moja nikikosa tu kuamka hapa watu wanalala njaa.
Kwa miaka 7 sasa, hii ndio imekuwa rasilimali yake kuu, kila mtungi ukiashiria shilingi moja zaidi katika hazina ya karo ya shule ili kuweza kuendeleza masomo yake, maji yakiwa ndio uhai wake. Saida Swaleh, Citizen Nipashe, Nairobi.